Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga licha ya kujitokeza wazi katika maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutuma ombi hili nzito kwa wafuasi wake wa mrengo wa Azimio la Umoja, na ni wazi ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kupata ushindi mkubwa dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Imeweza kubainika ya kwamba kutokana na taarifa ambazo UN iliweza kupeperusha siku chache zilizoweza kupita, hivi sasa tukio hilo huenda likajirejelea kwa mara nyingine, na ambapo itaweza kuwa pigo kubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake Kenya Kwanza kwa ujumla. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, binti wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Winnie Odinga, ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na aliko baba yake ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Imeweza kubainika kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuruka mitego mikubwa iliyokuwa imeweza kuwekwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza kwa ujumla. Na pia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa mujibu wa taarifa za hivi sasa ambazo zimeweza kupeperushwa na kenyans.co.ke, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kumwomba Mheshimiwa naibu mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na baadhi ya viongozi wengine waendelee kushirikiana na waandamanaji walioweza kujitokeza kwa ajili ya maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuendelea na harakati zake za kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa taarifa aliyoweza kuichapisha kwa ukurasa wake rasmi wa Twitter? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu si Media. Bye bye until the next video.